Hello mtazamaji wa TBC1 MEKONI, karibu MEKONI. Bado MEKONI ipo katika hafla ya uzinduzi wa vyakula vya Kikorea ambayo imeandaliwa na ubalozi wa Korea Kusini. Bado tunaendelea kujifunza namna ya vyakula vya Kikorea vinavyoendelea, vinavyopikwa kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Na kusihi usitoke katika TV yako, kaa hapo hapo, utakaporejea atakwambia leo sasa tunakupikia chakula cha namna gani na hicho chakula kinapikwaje hatua kwa hatua. Mimi naitwa Goliva Yanga. Na hapa mtazamaji, pembeni yangu upande wangu wa kulia yupo mkalimani ambaye atatusaidia kurahisisha lugha ya siku ya leo pamoja na mpishi wetu, na kushoto kwangu wapo wanafunzi ambao wanafuatilia pishi hili litakalopikwa siku hii ya leo kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Karibu ungane nasi, karibu sana. Naomba ujitambulishe na pia umpe mpishi wetu ajitambulishe, afu mtuambie leo mmetuandalia chakula gani.
Asante sana. Karibuni kwenye mapishi leo tena. Mimi naitwa Daktari Robert Sufiani, ni mhadhiri kutoka Dar es Salaam Chuo Kikuu, Shule Kuu ya Biashara, lakini pia ni mratibu wa kituo cha mafunzo ya Kikorea katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo tumejiandaa tena kwa ajili ya kuonyesha mapishi ya Kikorea na nitakuwa mkalimani nikisaidiana na mpishi kutoka Korea ambaye yeye ndo atakayetuongoza kutupikia chakula cha leo. Na chakula cha leo jina lake kinaitwa bibimbap. Bibimbap. Bibimbap ni chakula ambacho kina vitu vingi sana na chakula ambacho kinahitaji maandalizi marefu sana. Kwa hiyo nitamkaribisha kwanza mpishi wetu wa leo aweze kujitambulisha, alafu vile vile pia atatueleza bibimbap ni kitu gani, alafu kinapikwaje, atatupitisha kwenye hatua moja mpaka nyingine ya kuandaa bibimbap.
안녕하세요. 저 서울가든 박혜경입니다. 오이스터베이. 제가 지금 오늘 소개할 음식은 비빔밥이에요. 그러니까 집에서 꼭 있는 재료, 야채. 그러니까 요새는 이제 다이어트 식품으로 해서 비빔밥이 많이 각광을 받고 있거든요. 그래서 여러분들이 한번 제가 잘은 못하지만 저를 보시고 한번 따라서 해서 드셔보시면 될 것 같아요. 감사합니다. 그러면 지금서부터 재료 소개.
Naitwa Madam Park kutoka Seoul Garden na leo nitakwenda kuwaandalia chakula kinaitwa bibimbap. Na chakula hiki cha bibimbap ni chakula ambacho kinabeba au kinatengenezwa kwa kutumia mboga mboga nyingi sana. Kwa hiyo wenzetu wa Korea, bahati nzuri vyakula vyao karibu vingi sana vinaandaliwa sana na mboga mboga za asili. Kwa hiyo leo chakula chetu cha bibimbap chenyewe pia kitaandaliwa na mboga mboga za asili. Na kabla hatujaenda mbali, labda niwaambie tu kwa kifupi maana ya neno bibimbap. Bibim maana yake ni kuchanganya au kumix. Alafu pap maana yake ni wali au ubwabwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa chakula hiki kumbe kinakuja lazima baadaye tuchanganye wali na vitu vingine. Kwa hiyo kwa Kikorea ni wali lakini utachanganywa na mboga mboga zingine. Kwa hiyo ndio maana ya bibimbap. Bibim ni kuchanganya na pap ni wali au ubwabwa. Chakula hiki ni maarufu sana Korea kwa sababu ni chakula ambacho kinatengenezwa na mboga mboga nyingi sana za asili. Kuna mboga mboga karibu mboga mboga tofauti za aina 8. Na ni chakula ambacho kwa Wakorea chakula ambacho kinasaidia sana kwenye kutengeneza diet. Kwa hiyo mtu kama anaweza kajiandaa au akawa amekiandaa chakula hiki, basi vizuri sana atakuwa amepata diet nzuri sana. Kwa hiyo atatuambia sasa ni vitu gani ambavyo vinaingia katika kutengeneza bibimbap. Cha kwanza,
네, 소개시켜 드릴게요. 이거는 숙주,
sukchu. Hiki ni chakula cha muhimu sana. Maharage madogo ambayo hayajakomaa yanakuwa na mbegu zake. Kwa hiyo tunaanza nayo, haya tutakuwa nayo ya kwanza.
음지차,
Mchicha, lakini pia Wakorea wakati mwingine wanatumia spinach. Kama hauna mchicha huu unatumia spinach.
느타리 버섯입니다. 느타리 버섯.
Hii ni uyoga, uyoga mweupe.
당근입니다.
Tuna carrot,
호박입니다. 돼지호박.
teju hobak, zucchini,
스키니 돼지호박.
teju hobak. Haya, Hii ni kama jamii ya tango, kama jamii ya tango, lakini ni tofauti kidogo na tango. Kwa hiyo kama hauna, wakati mwingine pia unaweza kutumia zukimi au ukatumia tango.
이건 소고기예요. 부위는 아무거나 상관없으니까 되도록이면 부드러운 부위 쓰시면 더 맛은 있습니다.
Haya, tuna nyama pia kwenye chakula hichi ambacho ni bibimbap, tuna nyama pia.
이건 표고버섯인데요. 꼭 없으면 안 쓰셔도 상관없으니까 너무 부담은 안 가셔도 되겠어요. 표고버섯.
Haya, huu pia ni uyoga mwingine, lakini uyoga huu unaandaliwa kwa kutoswa kwenye maji. Yaani unakuwa umehifadhiwa kwenye maji kwa muda kadhaa hivi. Kwa huu ni uyoga ambao umehifadhiwa kwenye maji, na huu wa mwanzo ni uyoga wa kawaida, uyoga mweupe.
그 다음에 요거는 계란이에요. 예전에는 서울에서 너무 귀해서 1년에 한두 번 먹을까 말까 해서 지금은 매일같이 두 개 먹고 싶으면 두 개 먹고 세 개 먹고 싶으면 세 개 먹고 너무 흔해서 아주 행복하게 맛있게 매일 먹고 있습니다. 계란.
Mayai, wa Korea mayai ni sehemu moja ya kitu muhimu sana. Zamani ilikuwa ni shida kupata mayai, lakini siku hizi Wakorea wamekuwa kama na utamaduni au tabia ya kula mayai kila siku, yai moja au mawili. Wanasema unajisikia vizuri, ukila yai unajisikia vizuri na kuwa na afya nzuri. Okay. Kwa Korea unapoandaa chakula mara nyingi mtaona hata vile vyakula vya awali kunakuwa na mboga mboga, alafu kunakuwa na viungo tofauti. Kwa hiyo kiungo cha kwanza ambacho pia kipo tena hapa ni ile soy sauce au sosi ya maharage ya soya. Kwa hiyo nayo pia ipo kwenye chakula hiki. Alafu tuna pilipili, alafu tuna sukari pia tunayo tena huku. Kwa hiyo sukari pia tutakuwa nayo. Alafu tuna chumvi, alafu tuna mafuta ya sesame, mafuta ya ufuta, alafu tuna mbegu za ufuta pia tunazo kwenye chakula hiki, tutachanganya. Alafu tuna vitunguu saumu ambavyo vimesha minywa, vimesha pondwa vitunguu saumu.
마늘 다져 놓은 거예요.
Yes, alafu tunayo pia
후추.
hochu, pilipili. Tutaitumia pia pilipili kwenye kuchanganya kwenye chakula chetu cha leo. Kesho.
네, 그러면 이제 저를 따라서 한번 채를 썰어 보시겠어요? 먼저 당근을 채를 썹니다. 써는 사이즈는 네.
Tutaanza kukata carrot kwa urefu.
Yes. 그러니까 가늘게 썰어주시는 게 더 먹기가 식감이 좋으니까 가늘게 썰어주시면 좋겠어요.
Kwa hiyo unakata kwa urefu ili baadaye uvichanganye kwa pamoja uweze kukata vizuri vikawa vidogo vidogo.
서울은 사실 애호박이라고 더 맛있는 게 있어요. 여기는 그게 탄자니아는 없어서 이건 돼지호박 이걸로 쓰고 있습니다.
Okay, kwa hiyo ni jamii ya tango vile vile kama tulivyosema mwanzoni, zukimi au jamii ya tango unakata vipande vipande vidogo vidogo vile vile. Kwa hiyo unachukua pia uyoga ambao ni umelowekwa kwenye maji, pia unakatakata vipande, unachanga, unaweka pembeni.
이렇게 썰으셨으면 이렇게 한쪽에 놔주시고요. 그 다음에 이제 불에 쓸 거를 준비해 보겠습니다. 먼저 너무 잘하시네. 불고기, 아니 소고기.
Nachukua nyama baada ya kuwa umekata carrot na hivi vitu ambavyo viko hapa na uyoga, unachukua nyama sasa.
네, 여기다 스푼으로 요게 한 50g 정도 될 것 같아요. 그러면은 고기는 먼저 설탕을 다른 거를 입혀주는 게 나중에 식감이 좋으니까 먼저 설탕을, 예,
Unaweka kijiko kimoja cha sukari kwenye nyama,
설탕을 한 반 티스푼 정도 먼저 놔주시고
alafu unakoroga.
그 다음에 마늘,
Baada ya sukari unaweka vitunguu saumu kijiko kimoja au nusu kijiko, pia unakoroga.
그러니까 마늘도 조금만 넣어주시면 돼요. 이 정도. 마늘, 요거는 간장. 간장도 한
Soy sauce ya
요 정도 한 반 티스푼 정도?
soy sauce,
아, 죄송해요. 그 다음에 black pepper.
alafu baadaye unachukua pilipili nyeusi unachanganya pia kijiko kimoja
네, 요렇게 해서 살살살. 저기 있는데, 저기 있어요.
iso ya okay.
예.
Unachanganya pia na pilipili nyeusi,
그러니까 요 정도로 해주시고요. 손으로 해도 되는데 하고 빼먹을 뻔했네요. 참기름.
unaweka na mafuta ya sesame,
참기름도 참기름, sesame. 예, 예.
mafuta ya ufuta uliokaangwa, kijiko kama kijiko kimoja unachanganya.
요렇게 반 스푼 정도. 아니, 됐어. 아니, 있는데 참기름. 그래서 버무려 주세요.
Kwa hiyo unachanganya mafuta ya ufuta uliokaangwa pamoja na sosi ya maharage ya soya unachanganya pamoja, alafu pamoja na nyama yako uliyoweka mwanzo pamoja na sukari. Kwa hiyo tunaanza kwa kuchemsha maji ya moto kidogo.
볶아야 되는데 잠깐만. 요 정도. 이렇게 놓고 나중에 한번 헹궈야 됩니다. 요거 한 여기도 소금을 살짝 지금 쳐도 상관없어요. 약간만. 그래서 요 정도.
Haya, chumvi. Mara nyingi vyakula vya Korea wanapenda sana kuweka chumvi. Kwa hiyo unachukua chumvi kidogo unaweka kwenye karoti,
그러니까 조금만 넣어가지고 이렇게 버무려 주면.
kwenye matango, alafu unaweka chumvi pia kwenye uyoga. Kwa hiyo mara nyingi sana unanyunyizia chumvi, na wanafanya hivi makusudi ili baada ya muda hizi karoti pamoja na uyoga na haya matango maji yatoke.
물이 끓으면 제일 먼저 버섯을 소금을 살짝 넣고 버섯을 넣습니다.
Kwa hiyo tuna
네, 이거는 오래 데필 필요 없어요. 살짝만.
혹시 뭐 도라지 같은 거 아니에요?
도라지가 없어요.
없어.
살짝. 예, 죄송해요.
지금요. 지금은 괜찮아요. 그래도 mushroom 같은 것도 있어요.
네네.
지금도요.
네네. 요거에 지금 도라지 비슷하다고.
예, 예, 비슷한 거.
예, 도라지.
괜찮아요. 계속해요.
예, 그럼 요 다음에는 이제 숙주.
Haya, maharage machanga ya soya na yenyewe pia tunaweka kwenye maji kidogo. Tunayachemsha kwenye maji kidogo.
숙주도 오래 데칠 필요 없어요.
Unachemsha kwenye maji kidogo alafu unatoa.
교수님 죄송한데 저 물 좀 주시겠어요? 죄송합니다. 그래서 물에다 살짝 한번 헹궈서 건져 놓습니다.
Kwa hiyo baada ya kutoa kwenye maji unachanganya kwenye maji ya baridi kidogo, alafu unaweka kwenye bakuli.
물이 없어서. 그 다음에 마지막으로 음지차. 이거는 한잔 흐르게 있습니다.
Kwa hiyo unachukua baadaye mchicha unachanganya na kwenye maji kidogo.
예.
Sasa ni we mureso so mureso we mureso no so kata.
아, 비빔밥은 이제 상추 같은 거는 데치지 않고 채 썰어도 되는데 얘는 뻣뻣하고 비빌 때 식감이 틀려요. 그러니까 상추는 그냥 채 썰어서 상관없어요.
Okay.
후레쉬로.
Kwa hiyo ni ili kuweza kupata mchanganyiko mzuri baadaye, vyote vinakuwa kama katika unavipasha moto kwenye joto la aina moja. Yeah, kwa hiyo unaona anapasha moto, anatoa, anachanganya, alafu anaweka pembeni tena.
그래서 이제
Kwa hiyo vyote vinakuwa katika kama joto la aina moja.
그러니까 이것도 데쳐서 물에다
Haya, kwa hiyo tumeshaandaa tayari kwenye bakuli letu maharage yale yaliyokuwa machanga, na tumeandaa uyoga mweupe pamoja na mchicha kwa pamoja, ambavyo tumevipasha moto vyote viwe katika hali moja.
요거를 좀 두르시고, 기름을 많이 두르실 필요 없어요.
Tunaweka mafuta kwenye kikaangio chetu.
조금만 두르시고요. 그다음에 호박을 한 가지만 볶을게요. 호박을 넣고
Kwa hiyo tunaanza kuweka na mmea jamii ya tango.
볶으시면 돼요. 이게 야채를 너무 익히면 식감도 떨어질 뿐더러 몸에 별로 안 좋다. 아니, 식감이 좀 떨어지니까 약간 아삭하게 한 중간 정도?
Okay.
중간 정도 익혀서 볶아주시면 될 것 같아요.
Okay. Kwa hiyo tunakaanga kidogo tu.
그 다음에 이제 기름 조금 더 두르고.
Haya, tena mafuta tena unakaanga kimoja baada ya kingine. Tumekaanga hiyo ya kwanza, tunakaanga.
그 다음에 당근 볶아요.
Kwenye kukaanga haukaangi vyote kwa pamoja, kwa sababu baadaye tunataka tutengeneze bibimbap ambayo itakuwa na rangi tofauti tofauti.
당근 넣고
Kwa hiyo zile rangi huwezi kuzipata kama utachanganya viungo vyote kwa pamoja. Kwa hiyo bibimbap unapokuwa unaandaa hivi viungo vingine, unakaanga kidogo tu dakika 1 au dakika 2, alafu unatoa unaweka pembeni. Yeye ameongeza sasa hivi hapa mafuta ya sosi ya sesame, lakini kama una sosi nyingine unaipenda kuongeza unaweza ukaongeza tu.
채소.
Nyeupe, nyeupe. Sesame, sesame.
불이 너무 센데 지금. 요 정도로. 요거는 아무래도 다 익으면 좋으니까. 맛있는 냄새 나지 않나요?
Kuna harufu inatokea nzuri sana ya chakula.
이것도 이제 한쪽으로 놔주시고.
Haya, unaweka pia kwenye sahani, pembeni ya sahani. Kwa hiyo unakuwa kama unavipanga vitu vyote vidogo vidogo unavipanga. Okay. Kwa hiyo tutaweka kwenye, tutavunja ile yetu, tutaweka kwenye frying pan moja kwa moja, lakini mtaona aina yake ni tofauti na ambavyo tumezoea kuandaa mayai mengine.
그럼 지금 하나만
Tena yeah, yai moja tu, unaweza ukachukua yai moja ukaandaa.
깨서 넣을게요. 아, 여기는 두 개 해야 되겠다. 거기는 하나만.
Hapo yai moja, hapo tutaweka mayai mawili. Kwa hiyo yai kama hivi alivyoweka, hauliweki kwa kulivuruga, unaliweka tu lenyewe baada ya kupasua.
이제는 아까 데쳐놓은 나물을 무쳐볼게요. 이거 무쳐서 이제 밥을 비비면 끝이니까 조금만 기다려주세요. 드시고 싶어도. 물기를 살짝 짜서 버리고.
Kwa hiyo tuliweka vile viungo vyetu kwenye maji, tunatoa maji kabisa, tuna make sure kwamba hakuna maji. Mchicha au spinach ilichemshwa kidogo tu kwenye maji ya moto kidogo sana. Alafu na maharage machanga yale ya soya pia tuliyapitisha kwenye maji kidogo sana. Alafu na uyoga ule mweupe kwenye maji kidogo sana. Kwa hiyo anakamua maji yote, anatoa maji, inakuwa haina maji kabisa.
먼저 버섯을 무쳐볼게요. 솔트 기도구, 그러니까 소금 기도구 조금 넣습니다. 소금 조금 넣습니다.
Haya, tunaweka chumvi kidogo tena kwenye ule uyoga.
죄송해요.
Chakula karibu vyote vinaenda na chumvi chumvi kidogo.
깨소금 조금 넣고요.
Alafu tunaongeza na mbegu za ufuta ambayo umekaangwa.
참기름을 조금만, 참기름 블랙.
Changirim. Kwa Kwa hiyo tunaongeza na soy sauce, mafuta mchuzi wa soya,
참기름 조금, 이 소야소스, 아니 참기름 기도 조금 넣습니다.
sesame, changirim.
예, Sesame oil 이쪽으로 한쪽으로 놓고요.
Tunaweka pia kwenye sahani yetu.
그 다음에 숙주,
Tunachukua na haya maharage machanga,
숙주도 참기름,
tunaweka tena sesame oil kidogo au mafuta ya ufuta kidogo na mbegu za ufuta, mafuta yenyewe alafu na mbegu zake juu
깨소금 기도고, 근데 소금 조금 넣을게요.
na chumvi kidogo,
이렇게 해서 조물조물 묻혀주시면 돼요. 한쪽으로 놔주시고
alafu tunaweka na pembeni pia.
이제 음지차 묻혀보겠습니다. 음지차 묻힐게요.
Mchicha pia hivyo hivyo tunauandaa tena, tunatia mbegu za mafuta, mbegu za ufuta uliokaangwa,
깨소금 조금 넣고요.
yes,
여기도 소금 조금 넣습니다.
na chumvi tena. Kwa hiyo kila kimoja, kwa nini anaweka chumvi? Kwa sababu kila kimoja kitaliwa kimeandaliwa tofauti. Kwa hiyo mtu akila kimoja kimoja kinakuwa na chumvi angalau, ndio maana anarudia kuweka chumvi mara nyingi nyingi.
네, 참기름 좀,
Mafuta ya sesame,
네, 참기름 조금 넣어주시고요.
sesame oil tena pia unaweka kila moja ufuta kidogo na mafuta ya oil ya sesame kidogo.
네. 그러니까 비빔밥 할 때는 될 수 있으면 생마늘은 안 넣는 게 마늘 냄새가 향이 강하잖아요. 그래서 볶을 때는 고기 볶고 나물 볶을 때는 마늘을 넣는데 이렇게 센 거 무칠 때는 안 넣는 게 향이 너무 강해서 안 넣는 게 좋아요. 그냥 소금 조금, 참기름, 깨소금.
Chumvi inasaidia pia kuondoa harufu kali. Anasema kama kuna harufu kali inakuja, chumvi inasaidia pia kuondoa hiyo harufu.
그래서 그 본연의 맛을 느끼는 게 더 맛있어요. 너무 생마늘을 넣지 말고. 이제 다 했으니까 이제
Sasa tunachukua ubwabwa au wali ambao unakuwa umeshauandaa tayari. Kama ulikuwa hujaandaa, watu wengi nimeona wanachokifanya, wanachukua wakati wanaandaa hivi vitu vingine, wanaandaa na wali pembeni. Unapanga vizuri vipendeze.
그러니까 이거는 자기가 좋아하는 거 그러니까 골라서 할 수 있으니까 굉장히 좋거든요. 그러니까 자기 가능한 한 이렇게 배색이 되게.
Kwa hiyo unapanga kulingana na rangi. Kwa mfano kama kuna rangi vitu vinafanana hapa, unaweza ukaweka huku kimoja huku kimoja. Yaani lazima bibimbap ije na rangi tofauti tofauti inapendeza. Kwa hiyo unaweza ukapanga wali mweupe chini, alafu rangi inayofanana huku, rangi inayofanana huku, rangi nyingine huku, rangi nyingine huku. Kwa hiyo na karoti zile pia unaweka pembeni. Karoti
교수님 고기 얹을까요?
kogio, na uyoga unaweka na uyoga pia,
네. 이쪽으로 고기 말려.
na pembeni pia unaweka ile nyama ambayo unakuwa umeiandaa.
그리고 아까 이제 계란,
Haya, tumeandaa yale mayai yetu. Kwa hiyo unachukua yai unamalizia kuweka juu.
하이라이트 계란입니다. 이거 딱 얹으셔서
Kwa hiyo unaweka na yai lako juu. Alafu unachukua tena mbegu za ufuta.
여기다 이제 깨소금을,
Umeona mbegu za ufuta?
교수님 깨소금을 이렇게 예쁘게 좀 뿌려주시겠어요? 잘해주셔요. 야채에다. 이렇게. 너무 잘하시네요.
아니에요.
감사합니다.
Kwa hiyo ili uandae itokee ipendeze, unaweza ukaweka hizo mbegu za ufuta pia kuzunguruka chakula chako.
여기 예. 요거는 아까 이제 고추장을 원하시는 대로.
Gochujang ni kama sosi, unaweza ukaweka sosi ambayo kama ina pilipili kidogo.
괜찮? 예, 빨간, 예.
Kwa hiyo unaweza ukaweka tu unavyotaka wewe mwenyewe, lakini pembeni labda mtu ambaye anapenda kula akapata hiyo ladha, anaweza akapata hiyo ladha.
이거를 말려서
Kwa hiyo tayari chakula chetu kiko tayari. Kuna nini?
고추장을 이제 원하는 만큼.
Okay. 조금만.
괜찮으시겠어요? 조금만.
네, 네, 조금만. 네.
됐어요?
네, 됐어요.
네, 그만큼. 그래서 이제 비벼보겠습니다.
Haya, sasa angalia hapa, unachanganya. Sasa hivi ndio hii ndio bibimbap, bibim.
네, 이래서 비빔밥이에요, 이게.
Bibim. Kwa hiyo bibim maana yake ni kumix kama hivi. Baada ya kuwa umeshaandaa, kabla hujakula unaletewa mezani ikiwa kama vile ilivyokuwa mwanzo, alafu wewe mwenyewe ndio unachanganya, unavuruga wewe mwenyewe.
Sana. Kwa jina naitwa Edefrida Tibaija, ni mwanafunzi wa kozi ya Kikorea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Cha kwanza leo nimeamini kwamba raha ya ngoma, ingia uwanjani ucheze. Kwa mara ya kwanza nilionja chakula hiki mwezi wa 4. Wakati nakula nilikuwa nawaza hivi imetengenezwa na kitu gani, nakula kwa wasiwasi. Lakini leo nimeona jinsi gani kinavyotengenezwa. Ni chakula kizuri, kitamu, kinaburudisha mdomoni na natamani hata wewe uliyeko huku uje uonje. Asanteni sana.
Annyeonghaseyo.
안녕하세요.
Kwa jina naitwa Mary Adolf, ni mwanafunzi wa Kikorea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sio mara ya kwanza kula bibimbap, tuliwahi kula na madam hapa. So nimefurahi jinsi ya kujua kukipika kwa sababu nilikuwa sielewi kuchanganya hadi na mayai na vitu, kwa nilikuwa sijaelewa. Nimefurahi ingawa ina process ndefu kidogo, ila nimependa, ni kitamu, ni kitamu sana.
안녕하세요.
안녕하세요.
Naitwa Martha Ponga leo. Kwa kweli hii fursa nimeifurahia. Hichi chakula nilikuwa tunakiona tu kwenye movie za Kikorea, ila leo nimekitesti chenyewe na pia nimeona jinsi wanavyopika. Kwa kweli nimefurahi, ni kitamu.
안녕하세요.
안녕하세요.
Kwa majina naitwa Amina Juma. Nimefurahi sana kupika chakula hiki, nilikuwa nakisikia tu watu wanasema na kwenye vitabu mbalimbali vya vyakula vya Kikorea. Kwa hiyo leo nimeenjoy, chakula ni kitamu sana.
Annyeonghaseyo. Kwa majina naitwa Neema Steven, ni mwanafunzi UDSM. Bibimbap ni chakula kitamu na kizuri na tumekifurahia. Sijawahi kukipika wala sijawahi kukila, ndo mara yangu ya kwanza. So, gamsahamnida.
Habari ya sasa hizi, kwa majina naitwa Irene Mwenegoha, ni mwanafunzi wa Kikorea hapa UDSM. Nimefurahi kupata nafasi hii kwa sababu hatimaye nimejua jinsi namna nyingine ya kutengeneza wali tofauti na vile wali mboga pembeni, tunakuja tunaweka mchuzi juu. Sasa kumbe tunaweza tukachanganya na vitu vingine humo humo ndani na mboga mboga, sio mpaka mboga mboga uziweke pembeni.
Na imani mtazamaji wa TBC1 umejifunza vyema pishi hili la leo la bibimbap kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Huu ni wali ambao umechanganywa na mboga mboga za aina tofauti tofauti kama unavyoona hapa mbele yako. Umechanganywa, ni umekuwa vizuri na una ladha nzuri sana. Kabla tujafunga kipindi chetu moja kwa moja twende tukamsikilize balozi wa Jamhuri ya Korea hapa nchini Tanzania akihitimisha hii hafla ya uzinduzi wa vyakula vya Kikorea katika siku hii ya leo. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa TBC1.
Ubalozi wa Korea, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwenu kwa kuungana nasi katika uandazi na ulaji wa vyakula vya Kikorea. Tafadhali jipigieni makofi.
Haya, tuchanganye sasa. Changanya. Changanya bibimbap. Bibimbap. Changanya, changanya.